Ngenga za wananchi.
Karibu tena katika Ngenga za Wananchi. Leo bado tuko hapa kwa Kapelo, Tegeta mkoani Dar es Salaam. Tunazungumzia namna ambavyo jeshi la polisi limejipanga kukomesha matukio ya kitapeli. Wananchi wanazungumza kama ushauri kwa jeshi la polisi na madhila ambayo wamewahi kukumbana nayo kuhusiana na utapeli mbalimbali ambazo zinaendelea. Mimi ni Samson Charles.
Ngenga za wananchi.
Kwani msikize ndugu yangu Kevi kama kijana, shika. Kevi, hili swala unalionaje na polisi waanzie? Polisi wametangaza kuwasaidia watu katika ishu ya utapeli
Utapeli hauwezi kuisha nchi hii kwa sababu watu tuna tamaa na pesa za kilaini ambazo hatuna mipango nazo.
za haraka haraka.
Mfano umetumiwa message umeingiziwa milioni 1 na hujawahi kufanya dili lolote linalohusu milioni 1. Umetumiwa SMS ya hela alafu unaambiwa utume 100,000. Yaani wewe umeingiziwa milioni 1 alafu wale matapeli wanakuambia bwana tumekosea, turudishie hela yetu angalau nusu, 500,000, 500,000 baki nayo. Kwa mtu unakuta anakurupuka anarusha 500,000 faster. Umeona? Kwa hiyo yeye ndo anakuwa ametapeliwa kwa sababu yeye karushiwa message ya hela, alafu yeye amerusha hela.
Karusha hela original.
Na matapeli bwana ni kingine hauwezi kuisha kwa sababu matapeli wana elimu kuliko sisi tunaotapeliwa. Wametuzidi.
Yaani wako vizuri.
Kwa sababu gani? Tapeli anakuja kulingana na wewe jinsi ulivyo. Ukiwa mwandishi wa habari atakuja na vyombo vya habari. Bwana na kamera hizi hivi na hivi naziuza. Ukiwa mchungaji atakuja kwa njia hiyo hiyo ya uchungaji. Yaani kuna kwenye sekta ya utapeli kuna kila mtu, mtu wa miradi yupo, wachungaji wapo kwenye utapeli, wanasheria wapo, wanaojifanya wao usalama wa taifa wapo, wanaojifanya wewe ni maaskari wapo, na utaamini kama ni maaskari. Kwa hiyo kuepukana na hivi vitu inatakiwa tu tupunguze tamaa na miemko wa kutaka pesa ambazo hatuna mipango nazo. Mimi mwenyewe nishai kunusulika kutapeliwa. Nimetoka zangu hapa na 10,000 yangu naelekea Karume, natafuta begi la 10,000. Nimefika sehemu kuna mnada watu wamejaa. Kweli nikalikuta begi zuri jeusi. Bwana begi tunauza hili. Mimi na mimi nikasogea pale. Sasa bahati nzuri au bahati mbaya pale palikuwa pana rafiki yangu akanisogelea akanikanyaga kidogo mguu. Ndio ilikuwa pona yangu hiyo. Kwa hiyo na mimi
Unazungumzia kuna vile vikundi tunavyokutaga mjini, mtu mmoja kakaa alafu kazungukwa na watu wengi, alafu
pale kinachoendelea ni utapeli.
Ule ni utapeli.
Ule ni utapeli.
Kwa hiyo kama Afande Muliro na vijana wake kama wanataka kuanza kufanya udhibiti, waanze kuangalia maeneo.
Kwanza waanze sehemu zenye minada, au watu wapo sana. Yaani hata wasiende mbali. Sehemu hizi za watu wenye minada.
Kuna yule anachukua vikopo anakwambia anaweka huku afu anazungusha mara tatu, alafu mtajie kikopo ambacho kina kitu pale ndo unaweka hela. Ule ni utapeli ama ni kamari tu kama unavyobetigi wewe? Maana una beti jamaa unapata hela sana.
Yaani nisikilize. Kamari ile iliyohalalishwa ni kamari ambayo kamari ni ile ile tu. Imehalalishwa haijahalalishwa ni kamari. Ila isipokuwa tu kamari ambayo serikali inachukua kodi, wewe ndo hiyo polisi hawezi wakakukamata. Mfano kubeti, polisi hawezi wakakukamata, serikali sio unapata kodi pale. Lakini kamari mfano ya karata, askari wakikuta lazima waondoke na wewe, kwa sababu serikali haifanyeje, haipati mapato. Kwa hiyo hivi vitu vipo, lakini vina faida yake na hasara zake. Kwa hiyo nilivyokoswa koswa, nimetoka hapo narudi, nimepanda daladala, nimeshuka Ubungo. Nilivyoshuka Ubungo nikaletewa Samsung mpya nzuri.
simu hiyo
Sasa bahati nzuri au mbaya, rafiki yangu aliwahi kulizwa pale, aliuziwa simu Ubungo pale pale flyover. Kwa hiyo ashai kuuziwa simu alafu yani mimi nakupa wewe simu, si ndio? Unaicheki kwa dakika kadhaa.
Ukishaicheki ukilizika nayo, anaichukua ile simu yule tapeli. Anakwambia hebu tutoe laini tukukabidhi mzigo wako, na hela wewe si umeshatoa. Hebu tutoe laini zetu tukukabidhi. Sasa kile kitendo cha kutoa laini pale pale ana vitu viwili. Ana bahasha ambayo ina sabuni ndani, ambayo kile kipande cha sabuni kimechongwa usawa na ile simu. Yaani ni sawa. Yaani wameipima ile simu na kipande cha sabuni ni sawa. Sasa wakati muda ule wanavyosema hebu bwana tutoe line, ndo pale pale unapigwa mchanga wa macho pale pale, kuwa unawekewa, unapewa sabuni.
Unapewa sabuni badala ya simu.
Unapewa sabuni baada ya simu.
Watu Ubungo, hiyo ngoma imaliza. Sasa kwa mfano jambo kama hilo Kevi, polisi watagunduaje wanavyosema kwamba wanaanza hiyo operation?
Kwa hiyo
Utapeli huo unadhibitikaje? Ni kwa elimu ama wanaweza wakatengeneza, unadhani unaweza wakafanyaje?
Nashukuru. Kwanza elimu. Watu wapewe elimu kuwa hakuna hela inayopatikana kwa bila mipango, haipo. Haipo hela hiyo. Yaani wewe hujawahi kufanya dili la milioni 1. Sasa hivi mtu anakupigia simu kuna milioni 1 imeingia. Yani labda mtu akosee namba.
Kaa waangalie wale watazamaji.
Labda mtu akosee namba, bwana, samani nimekosea kutuma hela, baada ya kutuma kwenye namba hii nikakosea. Lakini mtu anakupigia simu, bwana Kevi, imeingia milioni 5, na mimi dila milioni 5 sijawahi kufanya. Siwezi kukubali kitu kama hicho.
Kevin tarudi kwake.
Lakini
Kevi anaongea sana, Kevi anataka sisi tutafutwe. Karibu sana mzee wangu. Mzee wangu bwana, afu tupe experience ya zamani bwana. Unajua zamani kidogo na sasa hivi, zamani tulikuwa tuna utapeli ulikuwepo lakini karibu sana mzee wangu.
Asante sana mtangazaji.
Wape majina yako.
Kwa jina anaitwa Nicholas Mniko.
Karibu mzee Mniko.
Au mzee Kidevu, Tegeta kwa ndevu. Mimi kwa mwelekeo alio au kwa taarifa aliyoitoa Kamanda Muliro, mimi ningemshauri, na ukitaka kutibu mgonjwa usiseme kwamba mimi nina dawa. Mtafute mgonjwa kwanza, anaumwa nini, hususan kwenye haya masuala ya ardhi. Yaani mimi huyu naye niona naongea hapa, mimi alishanikumba hali halisi kabisa, na si kitu cha siri. Ni eneo la Madale hapa hapa Wazo, 2012 mimi nimevunjiwa nyumba ya vyumba vitatu, wakati shamba mimi nimelimiliki toka mwaka 94, lakini kwenye shamba langu nimeenda nimekuta kuna watu 13 ndani ambao wamegawiwa, wengine wameandikiwa ni eneo la urithi. Aliyenihusia yuko hai kama hivyo hivyo ulivyo wewe, tunaongea naye. Lakini unakuta viongozi wanasema kwamba huyu anakuja anasema kwamba hili ni eneo letu la urithi, na mwenye eneo lile yupo. Hilo linaongelewa ndani ya serikali ya mtaa au serikali ya kijiji, na mwenyekiti ndiye anayetekeleza hayo. Mimi nafikiri hata Muliro anaweza akawa na kumbukumbu kwamba Madale ni sehemu moja wapo iliyokuwa na shida ya ardhi. Watu wamesurumiwa pale mashamba yao, watu wamevunjiwa nyumba zao. Ila mimi nakumbuka hili sio swala la Muliro, asingelianzia huku kuliongelea, angelianzia chini chini, aone hii shida ikoje, hao watu ni kweli au ni waongo, nani anayesema ukweli, ni viongozi au ni hao wananchi wanalalamika tu kama mtoto aliyeshiba uji alafu analia. Sisi hatukuwa hivyo miaka yetu ya nyuma. Sasa hebu niambie mtangazaji, kwa umri huu nilionao sasa hivi, nyumba ya vyumba vitatu wamehamisha kila kitu mpaka tofali, uwezekano wa kujenga upo tena?
Ulijaribu kutafuta haki?
Hati ya
Haki mahakamani ulijaribu kutafuta?
tumeenda mahakamani, tumedunda. Tumedunda.
Wewe unahisi ulitapeliwa ama ulivamia nyumba ya mtu? Maana mahakama nayo ikisema hapa hauna haki, kuna walaki.
Sio mimi peke yangu, Katika listi ya watu waliokuwa wanalalamikia muundo wa kwangu hao, tulikuwa watu kwanza tulikuwa 92.
Hey.
Baada ya muda kidogo, baada ya kuona hayo, ikaja ikaongezeka tukafika watu 102. Kesi imeenda mahakama ya wilaya. Kesi tumelalamika tukiomba kwamba hii hali si nzuri, kwanza tuone viongozi wote. Tulianzia kuna DC mmoja alikuwa anaitwa Meki Sadiki, ndiye aliyepokea swala letu. Likatoka kwa Meki Sadiki likaja kwa Ali Api, halikuwezekana. Tukaja aliyekuja kutufumbua macho ni Daniel Chongolo. Wazee wangu sijajua kwa sababu hata ramani ishapotea. Chongolo ila namkumbuka, alituambia kama hivi hivi tumekaa kwenye ukumbi pale Magomeni, wazee wangu msije mkafikiri kwamba mnapigana na mtu mjinga mjinga. Hapana. Hii sehemu mimi nimedunda. Kwa nini? Mwenyekiti wa kitongoji kile cha Madale nimemkamata, nimeweka ndani na serikali yake, alivyotoka sijui. Kwa hiyo mimi nawaambia hapa, mimi nimedunda. Uwezekano huu wa kulimaliza hili tatizo naona uko juu yangu. Aliapa, akafika Madale akasema kwamba mimi hata kama mheshimiwa atasema ananipeleka mkoa mwingine siondoki mpaka nimalize hili. Lakini alivyoondoka hatukujua. Watu wamejijengea, na nafikiri hata ule uongozi uliokuwepo inawezekana ulishabadilika. Ikaja lingine, wilaya wanatupa warning kwamba nyie ambao ndio wenye mashamba huruhusiwi kufanya chochote ndani ya shamba hili mpaka mgogoro uishe. Lakini wakati huo wale waliovamia wakishirikiana na serikali ya kijiji au ya kitongoji, wao wanaendelea kujenga.
Du.
Hebu niambie mtangazaji hapo, wewe ungeweza, wewe unaambiwa huruhusiwi kuingia, alafu mwenzako anaendeleza, kuna nini hapo?
Alafu mwenzako anaendeleza.
Sasa Afande Muliro, hili swala labda tuseme labda, kwa sababu labda ni kitu ambacho kinaweza kikatokea au kisitokee. Aanze moja. Yale mashamba yapo mpaka leo hii. Mimi sijakanyaga kwenye shamba langu toka 2012 nilipogundua kwamba ni nyumba yangu imeteketezwa na imepotea mpaka leo. Unaona? Na hata uongozi ulipobadilika mimi nguvu niliishiwa. Lipo kundi zima likajiorganize watu 102 wakajikusanya, wakatafuta wakili, wakapeleka kesi mahakamani. Kesi ikaenda kwa njia ambayo haijulikani mpaka leo kwamba hii kesi imeishaje. Wakili yuko wapi? Wakili haonekani. Kwa hiyo swala la ardhi kwa kweli ni swala mtambuka, ni swala ambalo linahitaji kama ni uongozi wa nchi. Yaani kama ni uongozi, sijui hata nisemeje. Uongozi wa nchi hususan wilaya ya Kinondoni, unaojua inaongoza katika matatizo ya ardhi Tanzania nzima,
Ni wilaya kubwa. Of course ni wilaya kubwa kuliko wilaya zote.
na ndiyo inayoongoza kwa matatizo na hayatatuliki. Ukienda Keregi utayakuta, ukienda Mbezi utayakuta. Sasa sisi raia wanyonge tunashindwa, tufanyeje? Limekuja katikati hapa cha Simba miaka sijui 10 na ngapi, swala la ardhi na mwenye kiwanda ikaleta shida, sijui limetatuliwa vipi. Muliro afanye kazi sana, na sio kidogo, afanye kazi sana. Haya yapo kwenye mioyo ya watu, mojawapo kama mimi naumia kwa ndani, kwa sababu sina nitakako pata msaada wa namna yeyote. Mimi kwa upande wangu nimeliongelea hilo na kuliweka wazi, na hakuna wilaya ambayo haitambui hilo. Mheshimiwa Lukuvi aliunda tume akiwa waziri wa ardhi, ikaja ikachunguza, ikatuhoji, tukarudia mara tatu tatu, akamaliza, akarudisha taarifa wizarani. Hao watu wenye mashamba waliokuwa na mashamba hapa ni haki yao, hao ni wavamizi, wamevamia maeneo yao visivyo halali, wakitumia uongozi wa kitongoji au wa kijiji.
Tume imerudisha taarifa, wakasema sasa hayo maeneo yabadilishwe kuwa makazi. Watu tukaingia mifukoni, unalipa shilingi 220,000 kwa ajili ya upimaji. Halmashauri imetoa wapimaji, wamekuja wamepima, wamemaliza.
Ngenga, ngenga za wananchi.
Kwa leo tumeishia hapo na tutaendelea tena. Hapa tulipoishia, asilimia kubwa wananchi wanazungumzia utapeli ambao upo katika eneo la ardhi. Japokuwa utapeli ni mpana sana katika maeneo ya simu, katika maeneo ya mashamba, katika maeneo ya magari na maeneo mbalimbali, kukopeshana fedha na kadhalika. Bado kuna ngenga za wananchi zitaendelea kuhusiana na suala la utapeli, huku askari polisi wakianza operation maalum ya kuwaondoa matapeli. Kesi zaidi ya 3,000 zimetokea na zaidi ya bilioni 4 zimehusika kwa hao matapeli. Mimi ni Samson Charles, usikose kipindi kijacho tukiendelea hapa tulipoishia leo.
Ngenga, ngenga, ngenga za wananchi.